Naibu Spika, serikali kupitia mfuko wa mawasiliano kwa wote UCSAF imeendelea kutekeleza miradi mbalimbali ya kufikisha huduma za mawasiliano katika pande zote mbili za Muungano kwa kushirikiana na watoa huduma. Kwenye mradi wa kufikisha mawasiliano katika shehia kata 38 visiwani Zanzibar uliokamilika mwaka 2022, kijiji cha Kandwi kilijumuishwa katika mradi huu na kampuni ya Tigo Zantel ilipewa jukumu la kufikisha mawasiliano katika kijiji hicho. Aidha, wizara imeiagiza UCSAF katika kijiji cha Kandwi kufika wiki ya kwanza ya mwezi huu Septemba kwa lengo la kufanya tathmini ya kina ili kubaini kama kuna eneo lolote lenye changamoto ya mawasiliano ili iweze kutatuliwa.
Mheshimiwa Festo.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sababu mwenye swali yuko nyuma, ningeomba aulize. Mwenye swali yuko pale nyuma.
Amsharudi.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, na kushukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa majibu mazuri. Mimi swali langu kwamba je, ni lini mtaweka commitment ya kwenda kwenye kijiji cha Kandwi ili kujionea hasa kabisa mazingira ambayo wananchi wangu wa Kandwi wanakosa huduma ya mawasiliano ukilinganisha na maeneo mengine? Asante sana.
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Spika, naomba kwanza nimpongeze Mheshimiwa Juma kwa ufuatiliaji mzuri, lakini Mheshimiwa Spika, naomba niliambie bunge lako tukufu kwamba tayari timu yetu imefika pale kwenye jimbo lake eneo hili la Kandwi na tayari wameweza kuona changamoto ambazo ipo, hasa ni miembe mingi katika lile eneo, lakini tayari kama wizara tunafanyia kazi na kuhakikisha kwamba mapema iwezekanavyo tunakuja kuhakikisha maeneo haya ya Kandwi yanapata mawasiliano ya uhakika. Mheshimiwa Juma.
Mheshimiwa Festo, swali la upendeleo.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Swali langu kwa Wizara ya Habari. Kwa kuwa unakubaliana na mimi kwamba vitendo vya utapeli mitandaoni vimezidi, je, Wizara ya Habari haioni haja ya kusitisha usajili wa laini kiholela mitaani, hasa watu waende kujisajili kwenye maduka maalum ya hii mitandao ya simu kama nchi jirani wanavyofanya, ili kudhibiti utapeli huu ambao umekuwa ukiumiza na kugharimu Watanzania wengi? Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la nyongeza Mheshimiwa Festo Sanga kuhusu utapeli mitandaoni. Nikupongeze sana kwa ufuatiliaji, lakini Mheshimiwa Spika, vitendo hivi vya utapeli tayari TCRA inaendelea kudhibiti, na mojawapo kwanza tume restrict sana mikoani maeneo ambayo watu wanapata usajili. Sasa hivi sio kila mahala, kwa hiyo tutaendelea kuona namna njema ya kuweza kuruhusu hawa wanaotoa huduma ya usajili, tunaendelea kuwadhibiti hata kama tutaongeza scope ya kuona kwamba wanaweza kufikiwa, lakini vile vile kuhakikisha kwamba hali ya usalama na hali nzuri ya mawasiliano inaendelea kuboreshwa. TCRA wanafanya kazi nzuri sana katika hili.